Niko ndugu yangu baba, tuko vizuri, mambo vipi?
Mzee wangu, tuko vyema sana.
Lakini hii ni mara yako ngapi kuja Kigoma?
Nashukuru Mungu. Mara kadhaa, si mara ya nne. Yeah. Yeah. Mimi sifanyi show, nimejiandaa vipi? Nimejiandaa vizuri kuona show kali na vitu kama hivyo.
Umekuja kwa ajili ya kumsindikiza ama?
Kijana wangu, yeah, Mario yupo hapo.
Okay.
Kama kawaida, wapenzi wa Mario, unajua bala lake linajulikana kwa hiyo.
Sawa, umesema hujaja kufanya show lakini una ngoma, ulitoa album hivi karibuni, si ndio?
I'm a producer, bro. Yeah.
So yani utaruhusu ngoma ziwe tayari. Anataka kupima.
Oh, all right. So I'm gonna come. I'm come out right now.
Kama ulivyomsikia AliKiba amepiga story na sisi, lakini Baba Levo pia amepiga story na sisi. Basi mwenye festival yake mwenyewe the African Princess Faustina Nandy tayari naye ameshawasili, lakini pia tunafahamu kubwa ni kuelekea show ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya kesho katika uwanja wa Mwanga pale kuanzia mida ya saa 12 za jioni. Nandy, unasubiriwa kahamu, mambo?
Jamani, poa
Najua hujalala jana, mlikuwa mna kazi nzito.
kabisa kabisa kabisa.
Pole, lakini vipi umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri sana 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 sana.
Okay.
Yeah, na nimefurahi kufika Kigoma.
Sababu nasikia ni mara yako ya kwanza kuperform hapa tena kwenye festival, si ndio?
Yeah.
Kwenye show za kawaida usha perform?
Yaani unajua sikumbuki vizuri lakini nachokumbuka kama sijui ni Fiesta, miaka kama 4 imepita.
Nyuma. Kwa na kiu, wategemee live performance na mchanganyiko ama inakuwaje?
Yaani wategemee kila kitu.
Okay.
Yeah.
Umewatolea na EP. Dhumuni ni kuja kuiperform hapa kwa mara ya kwanza, si ndio?
Of course, yeah.
Wategemee nyimbo zote.
Hapana, wategemee nyimbo moja tu inaitwa Nimekuzoea.
Okay.
Yeah.
Wengi walikuwa wanasema tunatamani tumuone Nandy asije mwenyewe. Uko mwenyewe ama uko na mwenza?
Wafike uwanjani watajua.
Okay. Na kubwa zaidi ambalo unapenda kuambia watu wa Kigoma?
Tunashukuru sana kwa mapokezi and tunaamini kesho itakuwa ni kitu kikubwa na tutaweka historia kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Wengi wamefurahishwa kuona ni mtoto wa kike, ni mwaka wa Mama Samia awamu ya 6, wakaona mwanamke kaandaa festival, tamasha kubwa. Dhumuni la kuwaletea watu wa Kigoma lilikuwa ni nini?
Ni burudani tu, ni burudani. Najua Kigoma wanakuwa na kiu sana ya Kigoma wana kiu ya burudani na sisi tumewaletea burudani.
Basi sawa, si tukuache ukapumzike, baadaye hope tutapiga story zaidi.
Yes, yes, asante.
Haya, ni Nandy tumemsikia ndo amewasili, na tutapiga na story zaidi baadaye pamoja na wasanii wengine ambao mmewaona pale kwa ajili ya festival yenyewe. Kumbuka ni kesho katika uwanja wa Mwanga pale kuanzia mida ya saa 12 jioni. Lakini kwa siku ya leo pia jioni watapatikana pale kwenye moja ya sehemu, tutakuwa pia baadaye, lakini kutakuwa na pre-party moja ya nguvu sana. Asante, mimi naitwa Vidox, hii hapa ni Ayo TV. Cheers.